Ndoto nyingine hizi bwana. Too much. Mama nakufa.
Nani?
Shehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe. Karibu.
Asante, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema, siza hapa.
Salama, karibu nyumbani.
Asante, asante.
Shehe bwana za siku.
Nashukuru Allah, huko mahali ni mzuri sana, siza hapa nyumbani.
Salama tu, karibu bwana.
Asante sana. Vipi maisha yanaendaje?
Nimesema tu ukae nje hapa kutokana na umeme umekatika.
Hamna shida kabisa kabisa. Ondoa hofu katika hilo yani.
Tupo.
Vipi hali ya hapa mnaishije sasa hivi yani?
Salama, vipi familia?
Huko hawajambo wote.
Mambo yanaenda.
Yanaenda kabisa.
Eti karibu bwana.
Asante sana. Shehe wangu, leti habari za masiku.
Salama tu. Habari tupo. Sema majanga majanga rafiki yangu.
Nini tena?
Hata hivyo umekuja kidogo. Najua toka juzi juzi vijana naotaga sana yani.
Nini tena?
Kilala, kila nikienda tu kulala naota kama nakabwa kwaba hivi. Nikienda chooni nakuta mauzauza. Yaani hata sielewi yani.
Au shehe itakuwa kuna vitu unakosea.
Sasa
Unalala na dua shehe kweli?
da sehemu sometimes nikichoka nalala tu.
Basi inawezekana ikawa sababu. Inawezekana ikawa sababu kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha sisi tukilala tulale na dua.
Wale sawa.
Bismika Allahumma ahya wa bika amutu.
Tunapofanya chochote kile basi tumtangulize Mungu mbele kwanza, ndo atayetukinga na chochote kile.
Amina.
Yaani unapolala unatakiwa usome dua, alafu pia kuna kanuni pia za kulala vile vile. Sio eti ushasoma dua tu afu unajitupa unavyohitaji wewe, hamna. Bado kuna kanuni za kulala. Kwanza unasoma dua, Alafu pia unatakiwa ulalie ubavu wa kulia. Unalalia ubavu wa kulia, alafu pia unapoamka tena unaamka tena
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur.
na ukifanya hivyo, yani hamna kitu chochote kitachokusumbua usiku. Kwa uwezo wa Allah mwenyewe atakuwa tayari ameshakukinga kwa sababu umeshamuomba. Na yeye Allah mwenyewe alisema udeuni asajibe lakum, niombeni mimi nitakujibuni.
Amina.
Yaani unaomba kinga kwa Allah kweli aweze kukutupa hivi hivi? Haiwezekani, kwa sababu yeye mwenyewe alishatuambia niombeni mimi nitakujibuni.
Amina. Kwa kweli hilo la dua hilo huwa sometimes nikirudi tu yani nalala tu, yani sometimes si unajua kazi zangu nachoka.
Yaani pia Ibilisi anaweza akakushawishi, yani ukaona uchovu uchovu wewe unaenda unajitupa tu. Yaani jilazimishe sana dua dua dua.
Nikienda chooni hivyo hivyo.
Pia na kwenyewe unaingia na dua.
Shehe wangu sikudanganya, hata hiyo dua yenyewe siifahamu.
Sasa pia chooni na yenyewe, yaani chooni pia yenyewe unatakiwa pia unaingia na dua, alafu pia kuna kanuni zake za kuingilia kule chooni, sio tu tunaingia ingia tu. Kwa sababu unaweza ukaingia tu, wewe unaingia ovyo ovyo, lakini hujui vile ulivyoingia umeingia kanuni ya kuingia sehemu nyingine tayari. Kwanza chooni wakati unaingia kuna dua yake unatakiwa kuisoma.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith.
Yaani unamuomba wewe Allah akukinge na mashetani wachafu waliokuwepo kule. Tena mashetani wenyewe wa kike na wa kiume wote wote akukinge nao kule yani. Alafu pia inatakiwa unapoingia pale chooni unaingia na mguu wa kushoto. Usije ukaingia na wa kulia, kwa sababu ukiingia na mguu wa kulia tayari umefanya chooni ni kama msikitini. Msikitini ndio tunaingia na mguu wa kulia. Chooni unatakiwa unaingia na mguu wa kushoto, unasoma dua, na unapoingia chooni usije ukaongea lolote. Sijui habari za simu, simu unaacha nje tena. Kule unatakiwa yani kwa utii wa ukweli kabisa, yani unatakiwa usiongee chochote. Unaingia na mguu wa kushoto, unafanya haja zako zilizokupeleka kule. Hata kama umeingia tu kuchukua nini, yani kuchukua kopo tu, labda una shida na kopo, yani unaingia na dua na unatoka pia unatoka na dua. Unaingia na mguu wa kushoto, unatoka na mguu wa kulia. Sawa she?
Sawa, nimekuelewa.
Yaani nakwambia kabisa, mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Allah, ukifanya hivyo Allah atakukinga na ataondoka hayo yote yani kabisa.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah inabidi kuanzia leo nizingatie hivyo, kwa sababu ile kulala tu kama unalala kama mzigo inakuwa sio vizuri.
Ndio. Yaani pale ndio Iblisi anachukua nafasi yake, ndio maana unaona hivyo, yani unahangaishwa hangaishwa usiku, yani hayo yote ni maiblisi hao. Sasa ukimwomba Allah, yani hayo yanaogopa, hayawezi kuja kwa sababu ile ni kama shoti kwa wao.
Shehe, sasa nashukuru kwa ushauri wako, umenikumbusha.
Ndio.
Mimi nitavizingatia vyote, na kabla hata hujaondoka hapo, uwe zile dua zote wewe umeniandikia ili niweze kuzipitia.
Ndio.
Nianze leo au unasemaje shehe wangu?
Sawa. Sawa sawa kabisa.
Sasa shehe, ngoja kwanza nikachukue. Unakunywa kinywaji gani shehe?
Ngoja yani shehe, yani acha kabisa, yani hapa nina haraka, nilipita hapa kukusalimia tu nikasema kwa vile nimepita mtaa huu niende kumsalimia ndugu yangu, sio vizuri kweli kumpita hapa bila kwenda kumuona kwa kweli.
Shehe sio vizuri, umekaa nje tena. Amna, ngoja nikakuletee tu kinywaji chochote kile.
Yani shekhe wangu nashukuru sana, nashukuru sana sana sana, yani usijali wala nini.
Sema unakunywa kinywaji gani? Shehe, usifanye hivyo bwana.
Yani hapa shehe mimi nina haraka kweli kweli. Basi shehe wangu inshallah mimi nashukuru sana, usijali kwa hilo, usijali kwa hilo kabisa, tutaonana Allah akipenda inshallah.
Amina, amina, amina.
Basi haya inshallah, baki salama.
Shehe, karibu.
Inshallah.